Asalamu alaikum. Na mimi napenda kutoa maoni yangu kwa sababu ni sehemu huru na kila mmoja anahitaji kutoa maoni yake. Maoni yangu mimi kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, jina langu Kombo Usijuma, natokea jimbo la Nungwi, mkurugenzi wa chaguzi na mipango. Maoni yangu mimi, tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu zifuatazo. Mwaka ule niliunga mkono, lakini mara hii nasema tutoke kwa sababu zifuatazo. Mimi nilikuwa nasimamia upatikanaji wa vitambulisho vya mawakala toka saa 1 asubuhi nilipogamba, vipande vya mawakala nilivipata saa 7:30 ya usiku. Toka saa 1 nipo. Kwa hiyo saa 7 usiku ili tukaingia barabarani tukapigwa risasi kwenye gari tufe, lakini Mungu mwingi wa rehema. Sasa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi sisi anatuchezea na kuitumia hii serikali ya umoja wa kitaifa kama ni chombo cha kupatia maslahi yake binafsi. Sasa sisi tumuoneshe wazi kwamba hatuhitaji Wazanzibari kutumiliwa kwa maslahi yako binafsi. Watu wana imani kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itawavusha. Hali ya nchi, mchele unapanda, hali ya nchi, ardhi zinachukuliwa kwa kisingizio cha serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tumwachie serikali yake au ayatekeleze yale tunayoyahitaji yote kwa muda wa mwezi mmoja, moja baada ya moja liwe lishatekelezwa. Haiwezekani wa nyumba yangu wanaipiga mabomu, tunaingia kwa roho uchungu kwa sababu tuna dhamira ya dhati, wao wanaonesha uhiana. Wanamtumia waziri wa afya kwa kuhitaji maslahi yao binafsi. Wakishamaliza hawana habari nao, wanampiga, wanamnyanyasa, wanamfanya kila kitendo. Leo wangemuua, dhamira yao ipi? Tusiingie na tutafute njia mbadala. Makamo kama hatuko sawa, kila baada ya mwezi wananchi tuwaambie hii nchi inaelekea 1, 2, 3, wajue kila kinachoendelea siku, ili sisi tusiwe masuli kwenye uharibifu wao.
Maoni yangu kama mwanamke ambaye anajaza dunia na kuupaisha ulimwengu kwa kila sekta, nasema hivi, nguruwe asiachiwe shamba. Nguruwe hatuwezi kumwachia shamba kwa sababu hili shamba ni la kwetu sisi Wazanzibari. Tuna uchungu nalo, tutakapomwachia nguruwe shamba, vizazi vitarithi nini? Nguruwe asiachiwe shamba. Wakilala tunalala nao, wakiamka tunaamka nao, iwe mabomu, iwe mapanga, iwe risasi. Allah karimu, siku ikifika nchi hii itakomboka na itakuwa huru. Hatuwachii shamba nguruwe, vyovyote atakavyotaka. Sisi tuko tayari, tunataka na ndio maana mpaka tuko hapa, hatulipi mshahara. Hussein Mwinyi, sisi hatulipi mshahara. Zanzibar ni nchi yetu, hatuwezi kukuachia. Tanganyika nchi hatuachi. Wametutawala walivyotutawala, wakamrubuni Karume, lakini hii nchi kwa sasa wenyewe tumeamka, hatuachii. Wazee wetu wamekufa nchi hii. Maalim Seif na wenzake wengi walivalisha chama hiki. Kabla ya chama hiki tulikuwa tuna chama mwanzo, tulianza na chama cha Bismillah ni Zanzibar hiyo inachotakiwa iwe huru. Tukaja na chama kingine cha CUF, baada tumeendelea tunapitia kwenye vyama.